Leo napenda nizungumze na wewe ndugu yangu kuhusiana na urejesho wa nafasi ya mwanaume katika jamii, kwa maana tumekuwa tukishuhudia vitendo mbalimbali ambavyo vinaonyesha kabisa kudharauliwa, kushushwa hadhi mwanaume. Ingali Biblia inasema kwamba wanaume ni vichwa wa familia, lakini imekuwa vice versa, wanawake ndio wamekuwa vichwa vya familia. Sasa wanaume, kuna mahali tunatakiwa kukaa vizuri ili tuhakikishe kwamba nafasi zetu kama wanaume zinabaki kuwa nafasi za wanaume. Na nikwambie tu kabisa kwamba kuwa mwanaume haimaanishi ya kwamba kuwa na jinsia ya kiume ndiyo kuwa mwanaume. Hapana. Wanaume unakuja pale ambapo majukumu ya kiume yanakuwa fanyika ipasavyo kutoka kwako na si vinginevyo. Kwa maana kama majukumu ambayo baba wa familia ulipaswa kuyafanya, kama uyafanyi, unakuja unamwachia mama ndiye afanye majukumu ambayo yatakiwa ndiyo ya kutambulishe kuwa ndiwe baba wa familia. Kwa hivyo usipofanya majukumu ya mwanaume kwenye familia, ndipo hapo ambapo nafasi yako kama mwanaume kwenye nyumba inapotea. Kwa hiyo wanaume tuhakikishe kwamba kabla hatujalalamika, kabla hatujaona kudhalilishwa, kuumizwa, cha kwanza tuhakikishe kwamba wajibu wetu kama wanaume tunaufanya kama inavyopaswa, ili nafasi yetu kama wanaume iwepo. Vipi kama kila kitu kwenye familia yako anayewajibika ni mkeo? Ndugu yangu, unafikiri wewe utaheshimiwa kama baba? Hapana, haiwezekani. Je, ikiwa kama kila jukumu, ikiwa kila jambo ambalo likupasa kama baba ulifanya, badala yake analifanya mkeo, ndugu yangu, unategemea heshima, uheshimiwe, uthaminiwe na mkeo, ingali majukumu yote ya ubaba anafanya wewe? Na wenzetu wapo ni tofauti kidogo na sisi wanaume. Mwanamke anapokuwa akiendelea kutoa na kutoa na kufanya na kuchukua nafasi yako kufanya kila jukumu ambalo lilipaswa wewe ufanye, mwisho wa siku baadaye dharau zitaanza kuonekana. Ni lazima ataanza kuonyesha mazingira ya kutokuheshimu. Kwa nini? Mwanamke anaheshimu sana pale ambapo mwanaume anabeba jukumu lake kama baba kwa familia, kwa watoto, kwa mkewe. Jukumu la kiuongozi, jukumu la kiusimamizi. Haijalishi mkeo ana kipato kikubwa, lakini hasa usukani sasa wa uongozi unahitajika wako wewe baba, ili mama aone kabisa kwamba chochote afanyacho basi kichwa kipo nyuma yake. Barikiwe sana.